A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 22 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma iftah li fihi abwaba fadlik wa anzil alayya fihi barakatik wa waffiqni fihi limujibati mardatik wa askinni fihi buhbuhati jannatik ya mujiba da'wati almuttarin. Ewe Mwenyezi Mungu, nifungulie milango ya fadhila zako, niteremshie baraka zako, niafikishe nitende viwajibishi vya radhi zako, na unipe makazi kwenye maliwazo ya pepo yako, ewe mwitika wa maombi ya wenye dhiki. Katika sehemu hii yapo mambo mane ambayo tunayaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ifuatavyo. Ewe Mwenyezi Mungu, nifungulie milango ya fadhila zako. Fadhila za Mwenyezi Mungu zimefananishwa kama kwamba zimo ndani ya jengo ambalo lina mlango. Jengo la Mwenyezi Mungu, funguo za mlango za jengo hilo anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan. Kwa hiyo sisi hapa tumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia milango ya fadhila zake. Fadhila zake isiyokuwa na kikomo, fadhila zake isiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Fadhila hizo ndizo tunaziomba Mwenyezi Mungu aweze kufungua milango yake ili tupate kunufaika na fadhila hizo ambazo kwa kiasi kubwa zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitu cha pili ambacho tunachokiomba katika mwezi 22 kama siku ya leo kama hii ni pale tunaposema wa anzil alayya fihi barakatik, na niteremshie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan baraka zako, unibariki e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka ambazo kila tendo nilifanyalo liwe nilikubaliwa kwako, baraka ambazo kila niyafanyayo e Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyako yawe ni yenye kuridhisha, baraka ambazo kila juhudi niifanyayo Mwenyezi Mungu iwe ni yenye kuzaa matunda mema. Baraka hizo e Mwenyezi Mungu, ninakuomba unishushie baraka hizo. Tatu, wawafiqni fihi limujibati mardatik, na uniwafikishe nitende viwajibishi vya radhi zako. Yapo mambo ambayo ikiwa binadamu akiyatenda yanaweza kumpelekea Mwenyezi Mungu akawa hayuko radhi naye, na yako mengine ambayo anapoyatenda binadamu, anapoyatenda Muislamu, anapoyatenda mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni visababisho, ni viwajibishi vya Mwenyezi Mungu kumridhia mja huyo. Sasa visababishi hivyo, viwajibishi hivyo ndivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kweli binadamu aweza kufikiria anafanya matendo mazuri ambayo kimsingi yanamridhisha Mwenyezi Mungu, lakini akajikuta kwamba alivyokuwa akifikiria anajikuta kwamba amekosea. Viwajibishi ambavyo vingempelekea binadamu Mwenyezi Mungu kuwa radhi naye sivyo alivyoifanya. Kwa nini? Hakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakumwafikisha kuviona viwajibishi hivyo na kuweza kufanya kazi. Lakini hapa tunaomba Mwenyezi Mungu asituache hivi hivi, bali atupe taufiki ya kuweza kuvitenda hivyo viwajibishi ambavyo baada ya kuvitenda vinatupelekea Mwenyezi Mungu kuwa radhi nasi. Nne, wa askinni fihi buhbuhati jannatik, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba unipe makazi kwenye maliwazo ya pepo yako. Pepo, pepo, dua zote binadamu inabidi aombe aelekee sehemu hiyo, kwani hilo ndio lengo la mwisho la maisha ya kila kiumbe ambaye ni mwenye akili na aliyekuwa na khiari. Sasa kufika huko kwa hitaji azma, yahitaji nia, yahitaji matendo. Wakati mwingine matendo yanaweza kuwa hayapo, nia haipo, azma haipo, lakini ukamwomba Mwenyezi Mungu mathalan akutambue kwamba ulikuwa na matarajio ya yoyote ambayo hukuwa nayo, ili apate kuingiza ndani ya pepo hiyo kutokana na ile hali unayomuonyesha kwamba ulikuwa unakusudia kuelekea huko. Kwa hiyo hapa dua inasema, unipe makazi kwenye maliwazo ya pepo yako. Ya mujiba da'wati almuttarin, ewe mwitika wa maombi ya wenye dhiki. Kawaida Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo. Mtu ambaye sasa hivi alikuwa ni mwenye kumkufuru, lakini akafikiwa na shida kubwa sana. Kutokana na shida kama hiyo akajikuta amemuelekea Mwenyezi Mungu kwa ghafla, kwa nia safi, Mwenyezi Mungu hamuachi. Ni mfano mtu amekwenda katika bahari au katika ziwa safari ndefu, wakati huu hamwamini Mwenyezi Mungu, ikawa ile meli au kile kifaa cha usafiri baharini alichokitumia kimekwenda mrama, kimekaribia kughariki, akajikuta hana chochote aweza kumsaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wakati huo akamfikiria Mwenyezi Mungu kwa ile nia halisi, kwa ile ikhlasi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, akiamini kwamba hakuna chochote, hakuna yoyote, hakuna hali yoyote inaweza kuniokoa hapa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ikitokeza ndani ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu huweza kumwokoa. Ni baada ya hapo aweza kurudia pwani, aweza kufikia mchangani, akajikuta amebadilisha nia aliyokuwa nayo kule katika sehemu zile ambapo alikuwa na matatizo. Hilo ni baadaye, lakini katika wakati ule ambapo anaomba kwa nia halisi na Mwenyezi Mungu akaitambua hiyo nia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweza kumjibu. Ndicho kipengele cha mwisho hapa tunasema, ya mujiba da'watil muttarin, ewe mwitika wa maombi ya wenye dhiki. Kwa sifa hiyo aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba atumie sifa hiyo kuweza kutujibu na kutukubalia yale tuliyatamka hapo mwanzo, ambayo kwanza ni kutufungulia milango ya fadhila zake, pili kututeremshia baraka zake, tatu kutuafikisha kutenda viwajibishi vya radhi yake, nne kutuingiza katika makazi au kutupa makazi kwenye maliwazo ya pepo yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.